Naomba watazamaji waweze kuniwia radhi, eh. Lakini uliona pale Ol Kalou meli zinapanda mlima. Ilikuwa ni meli ama ni zile boats zinapanda mlima.
Boats, boats.
Ama hiyo ndio iliweza kufanya mpaka wale wakaweza kupoteza.
Ni mambo ya kushangaza sana kwamba Ol Kalou kulikuwa na state machinery yote hapo mpaka even boats, boats.
Yes.
Lake Victoria hata ijapewa boats, lakini fish pond kule Ol Kalou inapewa boats.
Kwani ni kubwa kiasi gani ile fish pond iko pale? Ni kama inatoshana na lake kama
It's just a dam. It's a sizable dam, sio ndogo na sio kubwa sana yenye inahitaji boat. Yani you can walk from this end to that end. Unaona, lakini Lake Victoria you can't walk from one end to the other.
Sasa ile kama unataka kwenda kushika samaki pale, si unaenda tu unashika pale, unahitaji boti ya kazi gani pale?
So boat, mpaka boat na kulimwagwa vitu huko, serikali yote ilikuwa.
Sasa huenda kwani labda wale wanaomshauri hiki kikundi ya pande ya rais ni kama wanamwelekeza vibaya, ni kama wamwambii ukweli, ni kama labda mtu aliweza kumweleza kuwa kule kuna shida ya bot na iwapo ataleta bot kura anaenda anazipata, ama huyu jamaa anamdanganya vipi bana?
Ya, mi naona huyu Rais Ruto ako na watu ambao wanamdanganya, wanamhadaa. Either watu wako tu na haja ya kula pesa yake, wanamtapeli kabisa, kwa sababu ile approach ambayo walitumia Ol Kalou ilikuwa approach lazima ya kulose, ilikuwa approach ya kulose kwa sababu ilikuwa walienda na ile mtindo ya kuonyeshana pesa, kuonyeshana nini, lakini ule.
Wanamtapeli. No.